Haijasimamiwa vilivyo, ni kusema hakuna utawala wa kufuata sheria. Unaona tukiteta wakati mwingine, sababu iko wakati polisi badala ya kushika na kupeleka mahakamani wahalifu wanawaua ovyo. Sheria inaruhusu mhalifu kuuawa ikiwa anahatarisha maisha ya wananchi au ya polisi, lakini kama hana silaha hairuhusu auawe, anapelekwa mahakama, ushahidi ujulikane, anyongwe na sheria. Na akinyongwa na sheria hatuwezi lia. Lakini akiuawa bure bila taratibu za kisheria, hatutaweza kujua kama ni mbaya au ni mtu mwenye kutii sheria ameangushwa. Na ndivyo tunasema tunataka uongozi wa kisheria wenye kuchunga sheria, wachunge kila mtu na mahakama iwe ndio itaamua. Na ndivyo umeona katiba imeanza kufagilia mahakama. Lakini mahakama peke yake haiwezi kufanyia kazi. Mahakama bila kupelekewa wahalifu na polisi itashinda bila kesi. Kwa hivyo tunataka kifagio ianze idara ya polisi, ndivyo upelelezi uwe ni wa haki, upelelezi uwe bila ufisadi. Tunataka ifagiliwe upande wa mashtaka kuanzia kwa Attorney General, ndivyo tusisikie wale wameiba mabilioni ya Anglo Leasing na ya Goldenberg na ingine nyingi wanaendelea kupatiwa heshima na shirika zote za serikali bila kuitwa ile jina inayofaa, mwizi mkuu. Wameiba kushindwa, na Kenya tuko na polisi na wapelelezi, mbona hawakujua pesa hongo imepeanwa? Bora tunalala mpaka tunaitwa na nchi ya mbali sana kusema iko watu wenu wameficha pesa hapa. Sasa hao tunaona kotini, nilisoma kwa gazeti moja anaeleza koti, hii pesa huwezi ukanishika. Hasemi pesa ile si yake, anasema ile mipango nilifanya koti ya hapa haiwezi ikanigusa, sababu hii makosa si makosa ya hapa. Lakini kwa nchi ya Kenya, miaka yote ile tumekaa kama nchi, rushwa ni makosa na ni kinyume cha sheria. Na kama ulilipwa ng'ambo rushwa, ng'ambo wanaita money laundering, sababu umeenda kuficha huko, hapa tunaita nini? Rushwa, na ni kinyume cha sheria. Nchi gani ingine umesikia mtu akienda kusema mahakamani ati wacha hii mipango haihusu sheria za hapa, wachilia mimi? Kenya tu ndio iko mchezo wa aina hiyo, na mchezo ni wa wale wako na pesa. Mnyonge ajaribu hivyo, anaweza chapwa hata hapo kotini. Na ndio nasema sheria ni mara ngapi? Ya mnyonge, na inatakiwa ndugu zangu ya kwamba zote tuseme tukiwa Wakenya kwa sauti moja, tunataka usawa kisheria, tunataka katiba itekelezwe kikamilifu, upate kila Mkenya apate haki yake, na hakuna mtu tunataka afinywe. Kama wewe ni mshukiwa, nenda kotini, kesi yako imalizike, tujue hali yako. Lakini tusipatie wengine nafasi ya kukaa kama wangwana na wengine wanakaa jela wakingojea kesi zao. Hiyo ni kusema tumeharibu taratibu za nchi.